Nipatie nyinyi namba ya simu. Haya, andika 0722 5106 0708. Haya, endelea Gacheri.
Watu wa Narok Kenda Soba, mko salama? Mimi naitwa Gacheri, mimi ndio mama kaunti wa Kirinyaga. Na mimi nimefika hapa, nimeona ya kwamba nyinyi ni watu ambao mnajituma, lakini mna tatizo ya kuibiwa mashamba yenu. Na mimi kama wakili najua sheria na haki ya kwamba kama ardhi ni yenu hamfai kunyanyaswa. Mimi namuomba huyu wakili wenu ambaye mtapea kazi ya mbunge mwaka wa 2027, Martin Ole Kamwaro, aende kotini ahakikishe ya kwamba mashamba ya Wamasai wamerudishiwa. Tena niwaombe vijana, kwenye ballot lazima tukue na kura zetu. Mtachukua kura? Gen Z mpo? Kama tunataka kuleta mabadiliko lazima tuchukue kura na lazima tujitokeze kupiga kura. Nikimalizia, kuna mrembo hapa nimeona anaomba kiti cha woman rep, msichana ambaye ni mchanga sana, ameniambia anaitwa Lemayani. Mimi naomba huyu msichana msiangalie umri, muangalie kama anaweza kwenda kule bunge awatetee. Sawa sawa. Watu wa Kirinyaga walinipa kura nikiwa mchanga, na mimi hata sasa hivi ndiye woman rep ambaye ameongoza kwa miaka 3 kufanyia watu kazi nchini Kenya. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Vijana mutanipanga? Ng'ombe iko? Iko? Nani nataka hii mrembo? Nani nataka hii mrembo? Eh? Wewe, wewe. Kuja. Kuja wewe. Wapi? Wapi huyu Gacheri? Wewe kwa hiyo shikanisha huyu na haya. Enda mwanze kuongea. Haya. Haya, ondoka, shika hii mkono. Tupendane tusipendane? Wapendane wasipendane? Si lazima tuanze kupendana? Si leo ni siku ya Valentine? Si nimekuja hapa? Kwani nitawacha nyinyi bure? Na huyo mrembo ni wakili, ni mjumbe, mshahara wa milioni 1. Sasa hiyo kijana wagawanye mshahara nusu. Wagawane nusu. Haya, tuko na Mheshimiwa Jane Kihara, mjumbe wa Naivasha.
Asante sana, Your Excellency. Watu wa Narok Soba, hamjambo. Mimi ni jirani wenu hapa karibu, na niwapongeze pia kwa sababu Riggy G nilituma Narok tukatafute kiti ya MCA na watu wa Narok wakatupatia. Sisi ndio tulizunguka Kenya hii tukiongea mambo ya Kasongo, akiwa hadaa sana sana nyinyi youth, ya kwamba kazi itapatikana. Kazi iko ama haiko? Sasa ndiye anasema mpigwe risasi mguu, si ndio? Ati upigwe risasi uende ukiendanga hospitali ukiingianga jela. Nilisema hivyo akanishika na akanipeleka korokoro. Lakini nitasema watu wa Masai, ile mambo mlidanganywa na inaona kama mmesahau. Mliambiwa serikali yake itawawekea bima ya ng'ombe zenu, ati ndio zikikufa kwa kiangazi mnalipwa. Mmesikia hiyo bima mahali? Mmesikia? Sana sana vijana, hii ni vita yenu. Nyinyi ndio mko na kesho, na kesho yenu mtaitafuta sasa na kura na kipande na kupiga kura kwa United Opposition, wale hii timu itatupatia, si ndio? Lakini kwa hii mkutano tumekubaliana ni Kamwaro. Niguo? Ni Kamwaro. Mutikenyonie. Mutikenyonie. Asanteni sana vijana, this is your election. You must come out. God bless you.
Thank you. Tuko na senator wa Laikipia ambaye anakaa na Wamasai pale Laikipia North, Senator John Kinyua.
Harambee! Harambee! Sova. Enter Sova. Ayayayayaya. Munatokeaga namna hii? Na mumeamua. Mumeamua Kasongo aende. Kasongo aende. Aende. Nyinyi sioni kama mnataka hii mtu aende. Mwizi aende. Mwizi aende. Mwizi aende. Muuaji aende asiende? Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo aende asiende? Amesema ya kwamba ati sisi hatutakuja Narok. Tumefika Narok, hatujafika? Tumefika, hatujafika? Nyinyi mko DCP ama mko na mpango ingine? Harambee! Harambee! Nikifika nimetoka na salamu ya Laikipia. Wamasai wa Laikipia wakaniambia, wewe Kinyua ukifika Narok, uulize watu ya Narok kama wako DCP. Nyinyi mko DCP? Nyonyesheni na mkono, nyonyesheni na mkono, nyonyesheni na mkono. Nikifika Laikipia niwaambie nyinyi mmeamua Kasongo aende. Unajua huko Laikipia tulikuwa tumeambiwa mambo ya bottom up. Na bottom up ni kusema bottom iende up. Na bottom ikienda up, ile iko kwa mfuko inamwagika. Ikimwagika wheelbarrow inachukua inaenda na ile imetoka kwa mfuko. Harambee! Harambee! Haki ya Mungu Riggy G, mimi kutoka kuumbwa sijaona barabara mbaya kama hii nimeona hapa. Haki ya Mungu kutoka kuumbwa. Hata nimejua kwa nini nyinyi ni watu wazuri. Hata shetani mwenyewe hawezi kuja hapa, kwa sababu hii barabara iwezi ikapitika. Lakini nyinyi mkipigia Kamworo kura, mkipigia Kamworo kura aende bunge na mchague Riggy G kura yote, nyinyi barabara itatengenezwa. Harambee! Na kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu awabariki sana, awabariki asinsahau na mimi John Kinyua.
Haya.
Asanteni sana.
Niko na senator wa Murang'a, Senator Joe Nyutu.
Asante. Wamasai mpo? Wakikuyu mpo? Mnaishi kama jamii moja? Hebu nisalimieni salamu za one term, one term, one term. Kule kwetu Murang'a wanasema ni one term. Hapa mnasema aje? Mnasema aje? Na simuinue mikono aone, aone, aone. Mimi nataka niseme asante Your Excellency kwa kunipa fursa hii. Nataka niseme kwamba hii barabara ni lazima iwe ni jambo ambalo linafaa kufikiriwa na Wakenya wote sasa. Lazima Kasongo apatie Wamasai barabara hii kwa sababu ni mbaya. Na kwa sababu yeye amesema kwamba anaanza kujenga barabara kupeleka kwa mashamba yake, tumuombe Your Excellency, please, for once, before you construct any other road to your shamba, jengea watu wa eneo hii barabara yao. Mnasema aje? Ijengwe isijengwe? Pili niseme kama vile His Excellency amesema, amekuwa akisema kwamba watu wengine ni wezi, lakini yeye ndiye mwizi wa mahindi. Mpaka alipokuwa waziri wa agriculture wakati wa Kibaki akaiba mahindi mpaka akafutwa kazi. Na kwa hivyo yeye hafai kuzungumza kuhusu wizi kabisa kabisa. And Your Excellency, huyu jamaa anamaliza misitu yetu. Nimepitia kule msitu wa Aberdares, hakuna miti kabisa, anakata akipeleka katika kiwanda chake kule Eldoret. Mnasema aende asiende? Your Excellency, kuna mrembo mmoja anapigania kiti cha Woman Rep Murang'a na ni yeye tu amefika, anaitwa Pelagia Muthoni na ndiye huyu. Sema jambo tafadhali.
Asanti. Habari zenu? Mko salama? Hebu nisalimie, nisalimie. Naitwa Pragia. Pia huyu mwingine ni Pragia. Woman Rep Murang'a County. Asante sana, mbarikiwe sana.
Asante, thank you.
Thank you.
Tuko na senator wa Kirinyaga, Senator Kamau Murango.
Harambee! Wamama hai. Gen Z mpo? Gen Z ya chu. Kuna jambo moja tu nataka niseme, Your Excellency. Unajua Kijiko hakijui ladha ya supu. Na inawezekana mwenda wazimu ajuangi ako na wazimu. Mwenye kutudanganya kila siku huenda akawa ako na kasoro ya kiakili, na ndio maana hawezi maliza uongo yake, ama sio? Alafu niseme jambo lingine. Wao wanaona barabara kama hizi, wanaona ni za kwenda Singapore. Sisi tunaona barabara kama hizi, tunaona ni za kumpeleka Sugoi. Harambee! Harambee!
Haya, niko na our newborn, mtoto wa kwanza wa urafiki wetu kwa DCP, Mheshimiwa Douglas Maskonde.
Asante sana, the sixth President of the Republic of Kenya. Wananchi wa Enesampala yenda soba. Emairorokinoto ilepie ng'udisin, ilepie ng'udisin, ilepie ng'udisin. Ashe oleng. Your Excellency, kwanza kabisa mimi nakwambia happy Valentine. Karibu sana hapa Narok. Sisi jamii ya Wamasai tunakushukuru sana kwa mapenzi ambaye uko nayo katika jamii ya Wamasai, kwamba siku hii ya leo ambaye ulipaswa kuwa na Pastor Dorcas na familia yako, wewe uliitoa uje ukae na jamii ya Wamasai, utembee barabara zaidi ya kilomita 100 yenye vumbi na mashimo, uje hapa kusikiliza shida zetu. Hebu tuone makofi ya Mheshimiwa His Excellency. Tunakushukuru sana. Jambo la pili, His Excellency, mimi nataka kuongea na hawa ndugu zangu. Nasema asante kwa sababu wakati ule tulikuwa vita pale Narok, nyinyi mlisimama na mimi. Na leo hii tumekuja tena. Hiyo ilikuwa kionjo, si ilikuwa kionjo? Safari sasa imeanza. Nataka nyinyi vijana, kila mtu aende atayarishe silaha yake. Chukua kitambulisho, enda register kama mpiga kura, ili wakati His Excellency atasema sasa tuende vita, sisi wote tukue tuko tayari. Tuko pamoja? Hebu tuone kama tuko pamoja. Asante. Ya mwisho, His Excellency. Ya mwisho, His Excellency, naomba kwa unyenyekevu sana, kwa sababu nikikuangalia hii kiti ya Narok North iko katika roho yako sana. Mimi nataka kuomba hivi. Nataka kuomba His Excellency, ndugu yangu, my very able deputy SG, na ndugu yangu mwingine ambaye ni tumbo moja na yeye, na jamaa katika clanism ya Narok inapiga siasa na pattern, aende amkaishe chini na wewe na wazee hawa Altaro Sero, amu katii taa nanu tayari paang'or intae amu kitang'oro esidai. Itoning'o? Tanaa orpuya nikincho ake dera amu kaisho taa nanu kura amu atang'oro esidai. Naa atang'oro ng'ole sininche kuldo, aneme nejia? Emetii ng'ole olashe lai Parsen lang'ariekina? Bas, kaomon ake tenkanyit. Nchoo epuo kulo payiani aton teidie toltoip nening'ong'o, neyakini iyiook oltung'ani obo amu ore sininye ilo netii DCP. Jambo langu la mwisho, His Excellency, hawa candidates wako hapa ndio ambassadors wako. Mimi nataka, His Excellency amesema anawatambua in a very special way. So tunasema asanteni sana, wacha Mungu awabariki na sisi tuko pamoja. Thank you very much.
Asante. Naomba aspirants, tunaendelea tu. Aspirants wale wametoka area hii, Josephat Mayone kuja hapa. Joseph Malit. Mnajua huyu? Anaitwa Josephat Mayone. Haya, John Malit ako wapi? Una wave, tuna introduce tu kwa haraka kwa sababu ya masaa, alafu unaketi. Haya, Fred Pareiyo. Fred Pareiyo. Haya, hao ndio wale wanasimama MCA. Raphael Esho. Ako wapi Raphael? Haya, una wave, una wave ndio uonekane. Haya, Jona Sofia, Mwanik Beta. Alafu tuko na Nyaiguta. Tuko na Moses Naeni. Asante sana. Patrick Pareiyo. Then tuko na Sururu Ewaya. Tuko na Lona Soita. James Ololokula. Teka Tubula. Maadhe. Alafu kwa kifupi tu. Haya, nani nimeruka?
Alex Setek. Haya, Alex Setek. Haya, Kaleki. Anaitwa? Yes, Simiret. Nani mwingine nimesahau wale wa MCA wa hapa? Taja tu jina. Haya, Matthew Gishengo, tumpigie makofi. Asante sana. Mwangi Olebeta, Saruni Kamamia, Danson Bwakita,
Albert Lenkume, Albert Lenkume.
Albert Lekume, haya Kanisa, Erickson Solitei, go, Rafael Kosen, Douglas Goito, haya Tikan Stanley, tuwapigie wote makofi. Hao ni aspirants wale wametoka kwa hii constituency. Asante sana. Haya, Kanchory, dakika moja, alafu naomba Verashia kuja hapa.
Harambee! Harambee! Basi mimi naitwa Dr. Daniel Kanchory, Senator mtarajiwa wa Kajiado County. Mheshimiwa Riggy G, tunakushukuru kama kaunti ya Kajiado, ulitupatia chairman wa DCP, na sisi kama viongozi wa Kimasai tutatembea pamoja na wewe. Ile tunasema kwamba kaunti za Kimasai tunataka maendeleo, hatutaki handouts.
Sawa.
Na ya mwisho nataka kuambia Aden Duale, Riggy G sio klasi yako. Wewe pesa ya SHA imeibiwa, NHI Kenyatta Hospital haifanyi kazi, enda utengeneze vizuri, uachane na Riggy G.
Asante, asante.
Mungu akubariki.
Mheshimiwa Ndegwa Njiru kutoka kule Kirinyaga. Ndegwa Njiru, wakili.
Watu wa Narok, harambee! Sijasikia vizuri, harambee! Aende asiende? Mimi nimesikia huyu Kasongo akianza kuongea maneno ya sura ya wanaume. Anasema ati kuna wanaume wako na sura nzuri. Tunataka tumuulize, wewe unauliza sura gani ya mwanaume? Wewe Kasongo, sura yako ni mbaya. Na tumejua wewe sura yako iko mbaya kama roho yako, ndio maana yake unaua watoto, unafanya ufisadi, umeharibu nchi, umeua mashamba umeiba mashamba ya Wamasai. Aende asiende?
Asante Ndegwa Njiru, thank you very much.
Asante.
Verasius, dakika moja tu kwanza, women rep. Alafu wale wengine nitawa introduce kwa sababu ya masaa tutafanya introduction.
Harambee! Harambee! Watu wa Melili mko sawa? Hapa mnasema ni one term si one term. Sasa mimi naitwa Nemayan Shukuru kutoka Naregiankare, Narok East, mwania kiti cha Women Rep 2027. Na mimi ndio dawa ya Mama Safi 2027. Naambiwa hapa Melili alikuja akaambia wamama wajisanye katika groups, wapate fundings, wapate pesa yao, akarudi akapotea. Wamama, hiyo ni kweli? Mimi naomba nafasi niwafanyie kazi, ni advocate for women empowerment. Kuna pesa ya kina mama ya biashara kwa serikali, kuna pesa ya vijana, kuna nafasi ya vijana ya kazi, na mnahitaji kuchagua kiongozi ambaye ako tayari kupigania haki yenu. Tuko pamoja? Mtanisaidia tupeleke Mama Safi nyumbani 2027? Nijitume tumpeleke nyumbani?
Haya, asante.
Wale Gen Z wako hapa, tafadhali mchukue kura. Hatutapata mabadiliko kama hamtapiga kura. Asanteni watu wa Melili, tarudi tena. Mungu awabariki.
Haya, asante, asante.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Kapaya Torome, ni MP mtarajiwa kutoka Narok East kwa DCP. Your Excellency Deputy President, vile umeona barabara za hapa Narok North ni hivyo ilivyo za Narok East na ni hivyo ilivyo kwa Narok County mzima. Kwa hivyo tunakuhitaji na tunaomba hata ututembelee kule Narok East uje uone vile mambo iko. Asanteni sana.
Haya, hapa tuko na mtu anaitwa Steve Mbore, anasimama kule Mbori, Meru, anasimama nafasi ya kuwa mbunge wa Mbori. Hapa tuko na Mama Soko, anasimama Women Rep, ni jirani yetu, alikuwa MCA muda mrefu. Naini anako kule Narok Town, pia anatafuta nafasi ya kuwa MCA. Haya, Amoni Kabonga anasimama Women Rep, asante sana. Jane Getuko ni MCA kutoka pande ya Naivasha. Wakili Phyllis Wangoi anasimama Women Rep kaunti ya Kiambu. Haya, Lemayian Sunkuli anatafuta nafasi ya kuwa Senator Narok County, asante sana. Danson Bokita, asante sana.
Rama anasimama kiti ya Women Rep kule Mandera. Asante sana. Pia anasimama kiti ya Women Rep kutoka kule North Eastern. Kwa nafasi hii, eh? Kamwaro amesema mpaka aongee.
Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Aende asiende? Sisi, mi naitwa kwa majina Mheshimiwa Barei Dis Bule kutoka Wajir County. Na huko North